Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ujue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo Tanzania. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania, usihofu mtu wangu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Young African kwa sasa, moja kati ya timu ambao sasa hivi zimeamua kuweza kufanya maboresho katika kikosi chao. Unafahamu mabingwa wa kihistoria msimu ujao wanashiriki kombe la mabingwa barani Afrika, huku wakiweza kuiwakilisha Tanzania wakiwa wao na wekundu Msimbazi Simba Sport Club. Hiyo yote ni baada ya Young African kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara akishika nafasi ya pili. Unafahamu jambo hilo ameweza kulipigania msimu huu kwa ubora kabisa wa kocha mpya, anazungumzia Nasreddine Nabi ambaye ameweza kufanya maboresho ya kikosi hicho, ukaweza kushuhudia wakiweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la FA, lakini bahati haikuweza kuwa yao siku hiyo na hatimaye wakaweza kupoteza kombe hilo. Kwa hiyo sasa wameanza kujiandaa na mashindano ya ligi kuu Tanzania bara kwa msimu ujao 2021-22, huku wakianza kufanya usajili ambao umeweza kushuhudia kama kina Dickson Ambundo, hapo nazungumzia akina Yusufu, pia wameweza kuanza kuonekana pale wakiweza kutambulishwa. Kwa hiyo haya yote tu ni kuelekea msimu ujao, na utaweza kushuhudia ubora wa Young African ukiweza kurudi katika nafasi yake ile ile. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga. Sasa unafahamu kuhusiana na maboresho katika safu ya ushambuliaji ya Young African baada ya Michael Sarpong kuweza kuomba kuvunja mkataba na Young African, sasa wameweza kudondoka kwa Mrwanda. Hapo nazungumzia MK14, hapo nazungumzia Medie Kagere. Unafahamu Medie Kagere ubora wake, moja kati ya striker ambao zimeweza kuisumbua Tanzania takriban kama misimu miwili iliyopita, aliweza kuwa akiongoza kwenye misimu hiyo kama mfungaji bora Tanzania. Sasa unafahamu Medie Kagere ameweza kuomba pia na yeye kuweza kuvunja mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club baada ya kuweza nafasi yake imekuwa ni hafifu, na ndio maana akaweza kuomba kuweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ili kuweza kuangalia maisha yake ya upande wa pili. Na unaambiwa kwamba Young African tayari kupitia engineer wameshaweza kusaini kandarasi ya miaka miwili kuweza kuwatumikia wanajangwani. Unaambiwa kwamba Medie Kagere ameona nafasi yake imekuwa ni chache baada ya ongezeko limezidi kuwa kubwa la washambuliaji. Kuna Chris Mugalu, kuna John Bocco na wengine kibao. Sasa unaambiwa kwamba Yanga wametangaza kuweza kumsajili kwa kuweza kumpatia mkataba wa miaka miwili ikiwa tu ni mbadala wa Michael Sarpong, na unaambiwa kwamba engineer ameweza kufunguka baada ya kuweza kukamilisha usajili wa striker huyo wa kimataifa, ikiwa tu ni ongezeko. Nafahamu wanajizidi kujiimarisha kwenye safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikiweza kuteteleka kwenye klabu ya Yanga. Sasa Medie Kagere pia ameweza kufunguka baada ya usajili huo kwa kusema kwamba anafurahi kuweza kujiunga na Young African, kwani ni timu ambayo alikuwa anatamani kuweza kuona siku moja akiweza kutia miguu yake na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kupitia Young African, kwani ana imani kwamba ni timu bora. Pia engineer ameweza kufunguka kuhusiana na usajili huo kwa kusema kwamba ni kweli wamemalizana na mshambuliaji huyo wa kimataifa. Yeyote ni kuweza kujihakikisha wanajizatiti msimu ujao kwa kuwa na mshambuliaji mwenye uhakika wa kuweza kuwapachikia mabao, kwa sababu hiyo ni kitu ambayo Young African amekuwa akiweza kuikosa msimu huu uliopita kwa kuweza kuwa na wafungaji ambao wamekuwa ni butu, unaweza kusema kwa neno lingine. Kwa hiyo hiyo ndio.